Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna fa awha ila 'abdihi ma awha. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na kisa cha Isra na Miraji, na tumefika sasa sehemu ambayo Allah Jalla Jalalu ama Bwana Mtume amekutana na Allah. Naam, na maulama wakhtalifiana taban kama tulivyoashiria, je, Bwana Mtume alimuona Mwenyezi Mungu au hakumuona? Hii ni khilafu ambayo tangu wakati wa maswahaba imekuwa. Baadhi ya maulama wameelemea kwa upande kuwa Allah, yani Bwana Mtume amemuona. Saidina Ibn Abbas amesema kuwa Mtume amemuona Mwenyezi Mungu alipoenda Miaraji. Lakini Sayyidatuna Aisha alikuwa akisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakumuona Allah Jalla Jalalu. Na hapa tunastafidi kuwa kuna khilafu baina ya maswahaba, na inshallah tutakuja tueleze mafunzo ni mafunzo gani tupata kutokana na khilafu hii kwa zaidi. Almuhim, wengi katika maulama wameelemea upande wa Saidina Ibn Abbas, afwan, wameelemea upande wa Saidina Ibn Abbas, maanake kuna na maswahaba wengine pia wamemuunga mkono, na kuna hadithi zimekuja kuashiria kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuona Allah Jalla Jalalu, na baadhi ya ayati kama akisema fadana thumma dana fatadalla, akakaribia sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fakana qaba qausaini, yani alikuwa karibu sana, au adna, au yani karibu sana sana sana. Fa auha ila abdihi ma auha, na Allah Jalla Jalalu akampa wahi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wahi wenyewe kunazo ahadith dhaifu zimekuja kuonyesha kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofika pale, ile conversation aliyokuwa nayo na Allah Jalla Jalalu, miongoni mwa mazungumzo ni ile attahiyatu, kuwa alipofika Bwana Mtume akasema attahiyatu lillah, kisha Allah Jalla Jalalu akajibu assalamu alayka ayuhan nabiyyu, kisha Bwana Mtume akajibu. Kwa hivyo hii imepokewa katika baadhi ya riwaya ambazo ni dhaifu kuwa ilikuwa ndio conversation baina ya nani? Baina ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Na la muhimu zaidi ni kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefika sehemu hakuna kiumbe yoyote mwingine amefika. Amefika darajati ambazo hakuna yoyote mwingine amefika, kama tunavyoona. Na Allah Jalla Jalalu akamfaradhishia swala. Akamfaradhishia swala, na alivyomfaradhishia zile swala kwanza zilikuwa 50. Asli zile swala zilikuwa 50. Tuangalieni hapa, swala 50 kwa siku. Lao zingekuwa 50 sasa ingekuwa mtu labda akimaliza tu kuswali baada ya muda mchache asikia adhana tena. Amemaliza tu kuswali akichelewa kidogo asikia adhana hata hajatoka msikitini. Swala 50. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofaradhishiwa zile swala akashuka zake. Akishuka akakutana na Saidina Musa tena. Hapa sasa tusema alikutana na Saidina Musa wakati wa Isra, kabla yani ya kufanya miaraji. Akamwona kaburini kwake. Kisha akakutana na Saidina Musa tena mbinguni, mbingu ya sita. Kisha akakutana tena naye sasa mara ya tatu tena. Hapa atakutana naye mara nyingi, si mara moja peke yake. Alipofika Saidina Musa akamuuliza, wewe umeamrishwa nini? Akaambiwa mimi ninaamrishwa watu wangu yani tuswali swala 50. Saidina Musa pale pale akasema, do hamutoweza nyinyi, umma wako hawatoweza. Taban si Bwana Mtume, yani umma wako hawatoweza, wewe rudi kwa Mola wako mwambie akukhafifishie kwa ajili ya umma wako. Bas Bwana Mtume akamgeukia Saidina Jibril kama ambaye yani yuatafuta nasiha, yuafanya istishara, yuafanya ushauri, uliza ushauri. Bas Saidina Jibril akamwashiria kama ndio, nenda. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bas akaenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi akamwomba Allah Jalla Jalalu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Katika riwaya iliyoko takriban katika sahihi ya Imam al-Bukhari akapunguziwa 10. Akarudi tena Saidina Musa akamwambia, vipi? Akamwambia ninapunguziwa 10. Saidina Musa akamwambia hawatoweza umma wako, basi rudi tena.
Akarudi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikakaririka hivi takriban mara 4 5, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa zikabaki swala 5. Akaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidina Musa akamuuliza, ziko ngapi sasa? Akamwambia ziko 5. Saidina Musa akamwambia rudi bwana, hawatoweza bwana, umma wako hawatoweza, rudi umwambie aitwaje akupunguzie. Bas Saidina Rasulullah akamwambia bwana, mimi naona haya sasa, nimerudi sana, nimeomba sana, lakini sasa mimi naridhia na nasalim amri, watanende umma inshallah watajaribu, watang'ang'ana hivyo hivyo. Naam. Bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akarudi sasa yuashuka, bas akaambiwa, akasikia nidaa hatif, akaambiwa umeridhia kwa tulilokupa, yani hizo swala 5, lakini thawabu ni zile zile 50. Tumezikhafifisha ibada tu, idadi tu ndio imepungua, lakini thawabu ni zile zile 50. Kullu hasana bi'ashri amthaliha. Ukifanya jema moja pata kwa 10. Sasa ukiswali swala moja pata 10. Kwa hivyo zile 5 times 10 zinakuwa ngapi? Zinakuwa 50. Alhamdulillah, alhamdulillah. Umma marhuma. Sisi ni umma ambao umerehemewa. Tuswali swala 5 lakini thawabu ni za swala ngapi? Za swala 50. Naam. Na kama tulivyoashiria kuhusu kumuona na kutomuona Allah Jalla Jalalu na ile khilafu iliyoko, naam. Hayo yakatangulia. Kuna mambo mengine ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sasa aliyaona, umuman alionyeshwa pepo, kaonyeshwa moto. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hiyo siku aliona mambo mingi. Tamam. Na akaona yani katika ndia kuna sehemu alipita akaitwa na mwanamke ambaye ni mzee sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini hakumuitikia yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikapita bila kuitikia. Basi Saidina Jibril akampa bishara, akamwambia una bahati, yani umefanya vizuri vile hujaitikia, manake kumaanisha umma wako wengine hawatoitikia dunia. Ile ilikuwa ni kama ni imesimama sehemu ya dunia, hii ni dunia, na dunia ni mwanamke mzee, yani ishakaa muda mwingi, na atakufa karibu, yani dunia itaisha karibuni. Lakini vile wewe hujaelekea katika dunia, basi pia umma wako wema katika umma wako hawatoelekea ama hawato ghurika, hawatodanganyika na nini, na hii dunia. Naam, dunia hada, sio dunia hada kama wanavyosema Waswahili. Kisha pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipewa achague baina ya maziwa na tembo, baina labani wal khamr. Akachagua maziwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka akaambiwa una bahati, umefanya vizuri kwa sababu umechagua fitra, umechagua ile asli ya ubinadamu, umechagua jambo la fitra, hujachagua inaitwaje tembo. Naam. Na katika mambo aliona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni alimuona Malik, malaika yule khazinun nar, na akaambiwa huyu hacheki, hacheki kabisa, hata hatabasamu, isipokuwa ile siku ya kiyama watu wakiingizwa motoni ndo atafanya nini? Atatabasamu. Naam. Na alikuwa tukisikia baadhi ya mashekhe zetu wakisema twampenda huyu Sayyiduna Malik, sisi twampenda kama Waislamu, lakini malaika, lakini twamwomba Mwenyezi Mungu asituonyeshe. Naam, na twamwomba Mwenyezi Mungu asituonyeshe malaika huyu ambaye ndo mchungaji ama ndo mwenye funguo za nini, za motoni. Naam. Kisha akaona pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sasa katika mambo ambayo aliona watu walao mali ya mayatima. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akaona hawa, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kule kula kwao mali ya mayatima ni kama wanakula moto, wanachukua moto wanatia kwenye matumbo yao, wanaokula mali ya mayatima. Na katika zama zetu tuko wengi, waliadhu billah, Mungu atuepushe na kula mali ya mayatima na kula mali ya haramu umuman. Ni mambo ambayo adhabu zake ni nyingi. Bwana Mtume aliona na akaja akawaeleza maswahaba zake. Na katika mambo aliona ni walaji riba, na ni katika mambo yaliyoenea katika zama zetu, mpaka Bwana Mtume akisema sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa itakuja zama kila mtu atakula riba au wengi watakula riba, na wale ambao hawali riba litawapata lile vumbi vumbi la riba, waliyadhu billah. Na tunaona hali tuliyoko, lazima watu waweke mapesa kwenye mabenki, ni hali za kusikitisha.
Na mabenki hata tukasema ati ni benki za Kiislamu na nini na nini, zile benki lazima zina connection na sijui Central Bank ama sijui World Bank, na hizi itakuwa kuna riba. Yani hata kama tutasema sisi na ile benki hatufanyi riba, hatutukui riba, lakini transactions baina ile benki na benki kuu, hapo sasa ndo Bwana Mtume akaashiria kuwa hata wale ambao hawali itakuwa wala nini, wala lile vumbi lake, lile vumbi la wapata, waliyadhu billah. Bwana Mtume aliona hawa wanaokula riba, akaona wana matumbo makubwa sana, hawezi hata kutembea, hawezi hata kugeuka. Tamam. Na hawa wako motoni, na kama ilivyokuja fa'adhanu biharbin min Allahi, hawa wenye kula riba, wenye kuhalalisha riba, Mwenyezi Mungu amewatangazia vita. Hawa ni miongoni mwa watu ambao Bwana Mtume amewaona huko, kuonyesha ile dhambi ni kubwa ya kula nini, ya kula riba. Naam. Pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaona wazinzi, yani wazinifu. Akaona wazinifu hususan wale ambao walikuwa washaoa. Akaona kuwa kwa ile timthali iliyotolewa, yani akaona kwa namna ya kuwa ni watu ambao wanakula, kuna hapa nyama iliyochinjwa nzuri na kuna nyama nyingine huku chafu chafu ya najisi ambayo haijachinjwa, wao wala ile nyama chafu chafu ambayo ina harufu mbaya, ambayo iko chafu, waila na waacha ile nyama nzuri ambayo ina nyama nyama, ina mafuta mafuta, wanaiacha ile nzuri, wao wala hii mbaya. Akauliza, akaambiwa hawa ni wale wazinifu waliokuwa wanawake zao, lakini wakiwata wake zao wakaenda kwa wanawake wa haramu, wakaenda kwa wanawake wa haramu. Kisha pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaona wanawake ambao wanakubali, wanaruhusu wanaume ambao si maharim zao, si mume zao, waingie katika nyumba zao. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bwana Mtume akaona hawa hali zao, hali ya wanawake hawa wameanikwa kwa thadihinna, yani kwa matiti yao, waliyadhu billah. Angalia hali zitakavyokuwa hizo siku. Na mambo ni mingi aliona Bwana Mtume. Aliona wenye kusengenya kuwa wanadungwa misumari kwenye ndimi zao, wenye kuacha swala wakidungwa misumari ya moto kwenye vichwa vao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika safari ya Isra na Miraji aliona haya yote na akaja akatueleza ili iwe mafunzo kwetu sisi, ili iwe mafunzo kwetu sisi, tujipange namna gani tutaishi ili mambo kama haya tuyaepuke. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, inshallah katika darasa itakayokuja sasa tutazungumzia ule asubuhi sasa aliporudi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam, aliporudi na asubuhi nini kilitokea? Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam.